Wakati anafanyiwa interview aliulizwa, uliwahi kusema kwamba you need a girl to be your wife, lakini mbona kuna muda ulikuwa unakataa kabisa kwamba hutaki ndoa na mwanamke yoyote ambaye anakuja nani kwako ajue kabisa kwamba hutaki ndoa. Akasema no, ile ngoma wakati naandika nilikuwa bado sijielewi, ile kwa sasa hivi sitaki kweli ndoa kwa sababu kuna vitu vingi sana mimi navifanya, nikiingia kwenye ndoa sitoweza kuvifanya, you see?
Du. Okay.
So pia PDD ama DD ama love, wakati kwenye hizo issue zake alisema kabisa, ndio maana Kim Porter alikuwa ameishi na Diddy bila ndoa kwa muda mrefu sana, unajua eh?
Yeah.
Yes, kuna wengine kabla kina Kim Porter huko waliweza, kina Cassie pia waliweza, yeah man, bila ndoa.
Kina kasi, yeah.
So kuna watu wabidi tu sema da, unaishi na mtoto wa mtu mwanangu for like 11 years without even kumnini wanasema kumheshimisha.
Kumheshimisha, lakini
Kikitokea cha kutokea wewe utakuwepo kwenye mirathi wewe.
kwenye depends pia na makubaliano yenu. We can agree bana, sisi aim yetu sisi hatutaki kwenda kwenye kuoana na nini, sisi tunataka to have fun. I respect you, you respect me, lakini tuishie kwenye hii level. Hataki kwenda huko. Ni agreement tu. Na ukiona ina last, unajua people wame agree kweli tuwe kwenye aka kamchongo.
Kama sema inauma kwa sababu mwisho wa siku inauma kwa mwanamke.
Inauma kwa nani? Kwa nani?
Sisi tunajijua, yani mwisho wa siku ikidondoka kwa atuombei vibaya.
No, kama ame agree it's okay.
You are not the wife, you know? Unajua nikwambie kitu, Kobe Bryant marehemu pamoja na Vanessa Bryant.
Yeah. Yeah.
Vanessa alikuwa na nguvu sana kwa sababu she was the wife, you know?
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Yes, yani alikuwa na nguvu hata mwisho wa siku. Sasa patia picha Nipsey Hussle na mpenzi wake, you know? Mpenzi wake kuna muda mpaka kaa amekaa, yani anafikiria, yani unajua kuna ule nguvu, kuna nguvu unakosa pale ambapo maybe baby wako anakuwa hayupo.
Kwamba
Kwa sababu
Of course ni kweli. Yaani unachozungumza ni kweli kwa sababu akishaitwa mke kuna thamani inaongezeka pia na nguvu inaongezeka pia kimamlaka.
Kuna nguvu ipo.
Hata anything happen una uwezo wa kusema kitu kwa sababu I'm the wife.
Yeah, I'm the wife.
Lakini I'm the girlfriend, I'm the boyfriend, kuna namna fulani hivi unakosa authority kwa yule mpenzi wako.
Yeah.
So I really understand, lakini mi narudi pia pale pale kwenye makubaliano.
Unaona?
Ina maana kama umekubali, ina maana tayari ushajiandaa kwa outcome zote ambazo zitatokana na haya makubaliano kwamba I'm not your wife, so whatever happen mimi nitakuwa ready for anything happen. You feel me?
Okay, yeah.
Yeah, so makubaliano ndo kitu ambacho kitakuweka in a safe place.
Sure, man. Yeah, so msanii mwingine ni G-Eazy.
Oh yeah.
G-Eazy alitoaga ngoma yake inaitwa If I Made It One Time, I'm a Viper.
I'm away two time, yeah man.
If I hit it two times, then I like her. If I three times, I go wife her. G-Eazy anasema mwanamke, ile ngoma ina ukweli kwa 100%. Ile ngoma yake ya and then I get some money here. Kwa sababu alisema mpaka mwanamke aingie naye kwenye yale mahusiano kabisa yale.
Yeah.
Yeah, okay, let me simplify this one. G-Eazy anasema hivi, mwanamke pekee ambaye aliweza kukaa naye kwenye mahusiano kwa muda mrefu ni Halsey. Yule tell me how you feel, I'm sipping out there in this time, but you find a way to hold me without me, you know?
Okay. Make it time in the sun. Without me, hiyo ngoma inaitwa.
Yes, yule ndo mwanamke ambaye alikaa naye na yule ndo mwanamke ambaye alifikiria ku get married naye, you see?
Oh yeah, oh yeah.
Lakini wengine wote anapita nao mara moja na mara mbili.
Chapa ilale.
Yaani mara moja na mara mbili, mara tatu hawezi, kwa sababu anaamini ukiwa na continuous mahusiano yale ya ndani, yale mahusiano ya ndani tunayajua.
Yeah, naelewa, yani kwa maana kufanya vitendo vya kimapenzi.
Kufanya vitendo vya kimapenzi kwa mara ya kwanza it means kwamba mara ya kwanza mnaweza tu lakini mara ya pili it means unamkubali.
Yeah. Inaweza kuwa bahati mbaya.
Mara ya tatu tena unarudia.
Yeah.
Kama mtu mkubali huwezi ukapiga zote hizo. Huwezi.
Sa labda inaweza ka happen.
Inaweza, lakini
Coincidence kwamba kila tunakutana club kila siku alafu tukitoka tunatoka wote. Sure, for the second time. Che, tumeenda kwenye event.
ndio utakuwa na mlike. So love like
Yeah, for real. Utakuwa una mlike kwa sababu ina happen with the situation too.
yeah, kweli utakuwa na mlike kabisa muda
Na ikishakuwa more than 2 times ina maana sasa you guys you are getting to relationship. Yani
Ikiwa ni three, ndo ile wenzetu wa nje ile 3 times I'm a wife you.
yeah. Tukiishi na yeye more than 6 months, wewe ni mke wangu.
Lakini kuna wengine wanasema friends with benefit. Wanapiga, yani walikuwa ni moja ya kwanza, ya pili, wa nne.
Lakini uje friends with benefits inakuwa no feelings attached, unajua. Lakini sasa kushakuwa kuna feelings, tayari mshaingia kwenye mapenzi na mahusiano.
Hata hiyo friends with benefit inakuwa mnalaikiana pia.
No feelings.
Mimi nakwambia hivi, hauwezi basi tu
Hivi unajua mnaweza mkaa Hatupenda lakini tuna chemistry ya mapenzi.
Hivyo basi hivyo.
Unajua? Yaani sisi tukikutana kwenye show yani kinaumana.
Mna chemistry.
Lakini we can't say together.
Yeah, ndo G-Eazy na Hersey. You know?
Yeah, man.
Yes, so mwingine ni ASAP Rocky pamoja na Rihanna. ASAP Rocky na Rihanna jamani wamezadi watoto wawili, you know?
Yeah. Yani.
Bado hata ndoa, hata tufikirii ndoa. Rihanna kupitia Quick Questions na Vogue aliulizwa by the way, akasema I don't even know, muulizeni yes ndo mwanaume. Mimi mnaniuliza vya nini?
Hivi mwanaume ndo anabidi yani ikionekana hakuna ndoa between guys, mwanaume ndo kikwazo.
Ni mwanaume. No, yani sio wote, lakini kwa nanili kubwa ni mwanaume, kwa sababu sisi wanawake, trust me, kuna time inafika mwanamke unatamani you get married, unajua, yaani unatamani uwe na mume wako, umlee mume wako, umfulie and all that, umpikie.
Most of the time. Oh yeah, oh yeah.
Inafika hiyo time kwa kila mwanamke, you see?
Yeah, sure.
Sasa mimi naona kwa asilimia kubwa mwanaume anakuwa anadileisha vitu. Unakuta mwanaume anakaa na wewe tu maskini, pika pakua, unamfulia. Yo, if you are not my man, if you are not, hauja put this ring to this finger, sikufulii.
Kwani hujawahi kufua, hujawahi kwenda ghetto kwa mwanaume kufua?
Nimewahi, lakini ndo nakwambiaje, kwa sasa hivi nimeshakuwa, I'm a grownie, siwezi fanya hivyo.
Sasa hivi huwezi kwenda.
Siwezi kufua.
Okay, tuachane na kufua. Kufua maybe inaweza ikawa ni kubwa sana.
Siwezi.
Huwezi kwenda ghetto kwa mpenzi wako hajakuoa, but you cook something na mnakula pamoja, utafagia fagia pale, utatandika kitanda after the show maybe, mapazia ukafutafuta vumbi madirisha.
Siwezi. Okay. Cooking mpaka leo nafanya. Kitanda mpaka leo nafanya. Nitafanya, lakini to the extent ya kwenda kukufulia.
Kufua no.
Ah, mwanangu mimi nimefua sana. Nimefua majinsi, umenioa wewe.
Mbona unyama tu? If you love someone, you can do anything.
Sasa hiyo ndo shida. Yaani watu wana love mpaka wanapitiliza, you know?
Okay, would you allow your boyfriend kukufulia?
Yes.
Sasa why can't you fulia him?
I can't because I'm in my looking good era right now. Nimekuwa yani siko huko tena, nishafua sana majinzi. I don't, sitofua tena. Yani afue tena nitampa hadi nani?
Lakini yeye akitaka kufua za kwako it's okay. Ah.
Yani afue nitampa hadi sabuni nitamnunulia.
Huo mfumo huo sijaupenda huo.
Yeah, afue. Mimi mbona nimemfulia sana, kwa nini asifue?
Sasa kwani ni yeye huyo huyo si umefulia wale maboyfriend zako wa form 6? Eh?
Mbona nichekesha basi?
Wale machali. Si umefulia machali zako wa form 6 na nini?
Siwezi tena, siwezi. Yaani mimi mwenyewe namshauri mwanamke sasa hivi. Tuache kujipendekeza kwa wanaume. Inafika part hujaambiwa hata ufue, unatoa vumbi vumbi, unatoa, hujaambiwa hata utoe vumbi.
Amna, ujue
Tulia. Mwanamke mwingine anaenda kwenye sikia, mwanamke mwingine. Alafu mimi njoo nikwambie kitu. Nimetoka kwenda kwenye ghetto. Nimetoka huko.
Okay.
Yaani sasa hivi siendi kwenye ghetto, naenda nyumbani kwa mwanaume wangu. Unajua ghetto ni tofauti eh?
Yeah.
Ghetto is a single room.
No, inaweza ikawa ni single room lakini sio ghetto pia. Yaani the way unaishi ndio wewe una define ghetto.
Hapana. Hapana. Ghetto huku kwenye tuangalie kwenye Google. Tuangalie kwenye kwa Akon. Ghetto ni a very small room ambayo either choo kinaweza kikaa ndani, ndio kwanza unajitafuta.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio unakaa kwenye ghetto.
So kwa mtu ambaye anaishi master room na anaishi ghetto. Master room kwa maana ni choo na choo room, choo na kijiko.
Sebule. Sebule.
No, no sebule. Hiyo ni ghetto.
Hiyo ghetto.
So huwezi enda sehemu kama hiyo.
Hiyo ghetto.
Huwezi enda kwa mwanaume.
Hiyo ghetto. Ah, wewe bwana.
Huwezi, ngoja, Isa chukua hii, Isa.
Sijasema, sikia.
Huwezi kwenda kwa mwanaume anaishi ghetto.
Mimi kwa kweli siwezi kwa hii extent niliyofikia.
Hata kama sio kwa ajili ya issue za show, hata kama tu umeenda kumsalimia labda
Kusalimia sasa hivi siendaki tena kusalimia.
ghetto.
Nimekoma nikifikiria.
Namba 4, namba 4.
Yaani sijakuelewa unasema?
Yaani boyfriend wako anaishi ghetto, huwezi kwenda hata kwenda kumsalimia. Anaishi ghetto.
Nimekwambiaje? Mimi huko nimeshatoka sasa hivi.
Si ndio hivyo, huwezi enda ghetto la mwana yoyote.
Unaidefine vipi ghetto?
Ghetto si ndio hiyo single room na choo labda ndani tu.
Kwa kusikia kwenye ile ngoma ya Akon, ghetto ni sehemu yoyote yenye chumba kidogo ambacho kila kitu, yani ni sehemu yoyote ambayo ni kachumba kama kadogo ambayo unajaza kila kitu humu na unalala.
According to your definition. Si ndio hivyo ghetto?
That's the meaning of ghetto. Umeelewa?
Si ndio ghetto? So boyfriend wako ana ghetto.
Hajazi vitu humo humo kwenye sehemu moja.
Lakini ni single room.
No, it's not a single room. Mimi si wamoko watu wenye single room kwa sababu mimi mwenyewe pia nimeishi kwenye single room.
Sasa umeona
Si wamoko, lakini nimesemaje? At this point yani mimi huko tayari nimekufaje? It's okay.
Si
Ah, watu wananitukana.
ndio ninachosema kwamba huwezi kwenda kwa mwanaume ambaye anaishi single room ghetto.
Ninaweza.
Sasa mbona ueleweki kama maji ya mchele?
Sio, no, ninaweza. Ninaweza kwa sababu nina marafiki wengi sana wanajitafuta.
Boyfriend wako, chana marafiki.
Ninaweza. Boyfriend.
Anaishi ghetto.
Anaishi ghetto, siwezi. Ila marafiki ninao wengi ambao wanaishi ninaenda.
Achana marafiki.
Boyfriend siwezi.
Ah, okay. Kwa sababu ni sio level zako.
Kwa sababu no,
Si umesema umeshaishi, ushapita huko kitambo.
Kwa sababu gani?
Not your current levels.
Mbona sikia? Okay guys, so
Ngoja, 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 ngoja. Miongoni mwa wasanii wengine pia ambao wapo kwenye mahusiano na hawajaoana ni Kylie Jenner pamoja na Travis Scott, eh? Tangu 2017 mpaka hivi sasa hawako pamoja, lakini wameishi kwa kipindi kirefu sana.
Yeah, by the way, hawako pamoja tena.
Lakini mwingine pia ni Nadia Mukami pia na Arrow Boy.
Nadia Mukami na Arrow Boy.
Yeah, been a long time.
Yeah, long time.
Wengine pia yeah man.
Ni Sha na Master J. Sha na Master J lini ndoa yao?
Achana na hao tu. Hata na Real pia.
Na Real Naika kitambo sana wamekaa pamoja.
Aika na Real pia. Ni kitambo. Hata Diamond Platnumz alikaa pia na Zari for the longest, yeah.
Ila Diamond tushamzoea hawagi. Yaani mwana yani yule hawagi kabisa.
Isa, chukua hiyo kabla tujaenda break.
Sikia, Diamond tumemzoea. Kwa hata usimweke kwenye list.
Kwa hata Zuchu watu muoa.
Ah, Zuchu olewi.
Isa, do you copy?
Mimi nakwambiaje? Zuchu okay, mimi sitaki kuongelea sana sana sana, nitaingia kwenye Planet Bongo.
Ah, mimi sitaki mimi jamani.
Lakini miongoni pia mwa wasanii ambao wamekaa bila ndoa ndo kuna huyo, alafu kuna Navy Kenzo, Aika.
Yeah.
Yes, kuna Shakira na Gerard Pique walikaa bila ndoa, you know.
Yeah.
Yes, kuna Mariah Carey alikaa na yule anaitwa huyu mwenye nani yake huyu alikuja Kenya. Nani huyu? Nini Niki ni Canon.
Ni Canon. Ni mchekeshaji yule.
Yes, kuna huyu wa Kenya ambaye nimetoka kumtaja, mchekeshaji pia.
Nani Arobo?
Mchekeshaji Eric Omondi pia amekaa na bebi wake muda mrefu sana, aje nani, aje tie the knot, you know.
Nani umemtaja Koni? Eric Omondi, okay, yeah. Yeah man, Koni Bail to expect lini sisi na
Mimi pia. Mimi sasa mimi hata najitaja kitu nataja wenzio wazangu.
that's never to expect lini to it. Lakini back to our point.
By the way, nimeona watu wamenismack sana kupitia message. Jamani, msinichukulie wrong or anything like that.
Yeah, sure.
Sijaongelea vibaya. Mimi nimesema hivi kwamba au nielezee kama umeelewa.
Yeah. Yeah, Koni alichosema ni kwamba yani zile sio levels, nikisema level itakuja kwenye classes.
Nitaita vibaya classes.
Yani kwa kipindi ambacho yupo hivi sasa ni ngumu kwa yeye kwenda kwa boyfriend wake ikiwa anaishi kwenye single room. Sio kwa maana anaamua kwa watu ambao anaishi kwenye single rooms, hapana.
Hapana.
Ila ni kuonyesha namna gani I need to encourage you ku step kutoka kwenye ghetto life, at least pia uniheshimishe na mimi ambaye ya umheshimishe Koni akija kwako, enjoying na vitu kama hivyo.
Kutoka yeah. Mpaka kwenda kwenye na mimi, yes.
So msimquote vibaya washikaji zangu wa Facebook na Instagram na TikTok huko.
Yeah. Na nimeshaona matusi yashakuwa mengi.
Na Isa yuko vizuri kwenye hili swala.
Na hii sasa iko vizuri, natoka hapa hichi ndio kinaenda kule mimi. So guys, kupitia 0683 80 29 66 tuma message yako hapo, alafu kila kitu kinakuwa vizuri kabisa. Lakini baadaye Cruise Karaoke itafuata. Before this one, you know what it is, huh?
Yeah man, na pia Koni kwenye Cruise International baadaye pia umemgusia Rihanna hapo, tutamchambua vizuri what happened na ile festival ambayo amehudhuria kule kwao.
Yeah.
But also pia issue ya Nicki Minaj pamoja na mdogo wake, stories zinaendelea na zimekuwa za moto sana.